Naam, kulikuwa na vurugu katika uchaguzi uliofanyika huko Busia na uchaguzi kusimamishwa kwa muda wakati fulani baada ya karatasi za kura kumalizika.
Na mtazamaji, wapiga kura hao walikataa kupiga kura hadi karatasi maalum zilipoletwa. Na basi tunarejea kwake ama tunaenda kwake moja kwa moja mwanahabari wetu Duncan Khaemba akiwa Busia ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na yaliyojiri. Khaemba, zamu ni yako.
Asante sana Mary Kilobi, hali kadhalika kijana mwepesi Lofty Matambo. Kweli kulikuwa na patashika hapa na pale, lakini yote hayo sasa ni historia, manake kinachoendelea ni kwamba shughuli ya kuweza kujumuisha matokeo ya shughuli iliyofanyika katika kituo hiki cha kupiga kura kikiwa ni mojawapo ya vituo 105 ambapo zoezi hili lilikuwa likiendeshwa, sasa imeanza rasmi na katika muda tu kama dakika 30 45 hivi, bila shaka watakuwa tayari wanaweza kutuelezea katika kituo hiki mbivu na mbichi ni ipi kuhusiana na mchakato ambao umekuwa mchana kutwa, ikikumbuka kwamba ni shughuli ambayo imekumbwa na sarakasi hapa na pale, visa vya utovu wa nidhamu huku na kule, lakini kwa sasa cha msingi ni kwamba shughuli hiyo sasa inaelekea tamati kukamilika. Kwa hivyo baada ya zoezi lote kukamilika katika kituo hiki ambapo ni katika Busia Agricultural Training Center ama taasisi ya mafunzo ya masuala ya zaraa hapa katika jimbo la Busia, ni kwamba sasa vituo vingine 104 matokeo yake yataanza kuletwa katika eneo hili, na ninapoangalia pande wangu wa kulia tayari kuna magari mazito mazito tu ambayo yanajaribu kuingia kupenyeza hapa ndani, kumaanisha kwamba pengine ni matokeo kutoka vituo vya awali ama vituo mbalimbali ambapo pengine shughuli hiyo ya kuhesabu imeshakamilika, na kwa hivyo matokeo yote ya wale ambao wanawania kiti ama tiketi ya ugavana katika chama cha ODM bila shaka watakuwa wanafika hapa ili waweze kuyajumuisha ili tujue, je, atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM atakuwa Daktari Nyongesa Paul Otuoma aliyekuwa mbunge wa Funyula au atasalia kuwa gavana wa jimbo hili Sospeter Odeke Ojaamong. Kwa hivyo ni kungoja ngoja. Upande wa ndani bila shaka kuna mpiga picha mwenzetu Lois ambaye bila shaka anajua anatuonyesha mawili matatu kilicho ambacho wameweza kukubaliana kwamba wameweza kutumia muda mwingi kidogo kuafikiana zoezi hilo litafanyika vipi. Kumbuka kwamba katika jimbo hili walikuwa wanajaribu tu kumpigia kura atakayepeperusha tikiti ya chama cha ODM katika kinyang'anyiro cha kiti cha mwakilishi wa wadi au MCA maeneo bunge ambako ni maeneo bunge saba katika eneo hili, kisha mwakilishi wa kike katika jimbo hili naye gavana. Manake kiti cha useneta Amos Wako ambaye ndiye amekuwa seneta wa jimbo hili alipewa tiketi ya moja kwa moja baada ya kukosa wale ambao pengine wangejitokeza kumpinga. Kwa hivyo ni awamu nne ama ni sehemu nne ambazo zilikuwa zinawaniwa, na baada ya hapo, kwa hivyo wamekuwa wanakubaliana wataanza kuhesabu nani kisha waelekee nani.